Wakenya wamesema ulize James Orengo, what is their way forward? Are they going to be a party by themselves ama watakuwa namna gani? And if they are not going to be a party ama they are not going to register as a party, then which other coalition probably has ideologies zenye zinawiana na wao?
Now we are not talking coalitions. We are not talking coalitions. Hazungumzii mambo ya coalitions. Hata kama ni ya mpito, hata kama ya mseto, hata kama ni ya 2032. Kwa sasa tunataka kuona kwamba chama cha ODM imekuwa imara, na kama tumeshindwa, na nafikiria hatuwezi kushindwa, kama tumeshindwa kuona ya kwamba yale ambao Raila alisimamia tumedefend na tumeprotect, na that will determine which route we are going to follow.
Wakati ambapo hayo, kumbuka muda unakwenda, tuna karibu miezi 16 hivi kabla tuingie katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Unasema mtataka kuona chama na yale matakwa ya Raila Odinga. Wakati ambao umesalia, hayo yote yataweza kutekelezwa?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Na naona mwamko ambao tuko naye, raia na wananchi kwa jumla, inawezekana kwa sababu kisiasa wananchi wamechukua msimamo, wanataka mabadiliko. Sasa chombo ni gani? Na nafikiria kwa miezi miwili mitatu minne, Linda Mwananchi na ODM itakuwa kwa hali nzuri.
Kuna huyu anasema, ambia mheshimiwa baba alikuwa akisema akishinda angekuwa anatupatia 6000, nijipange kabla nijipate kibarua. Wakishinda watatupa hizo pesa. Hello Radio 47, Samuel nikiwa Siaya, please nauliza mheshimiwa, kazi ya maji juu hata mimi ndo nimefanya Siaya Bondo Water so far, nao hamna kazi, ni vitu sina kazi, ni kitu ambacho mtu amekuuliza na ninaona amekirejelea mara kama 40 hivi, ndo anataka kurejelewa. Lakini kuna hili ambalo wameuliza, yaani yale ambayo mnataka kusimamia hapa mbele ni yepi? Maanake anasema baba alikuwa tayari ameweka paruanja kwamba angesaidia maskini katika hili na hili. Mnataka kuchukua mamlaka, ni kipi ambacho mnataka kubadilisha?
Tunataka ieleweke ya kwamba ODM ni chama cha wananchi na haswa wale ambapo hawana uwezo, yaani hawana kazi ama biashara wanafanya ama kazi ambayo wanafanya haileti manufaa ya kutosha kuwawezesha kulipa kodi, kulipa karo, kulipa chakula kwa familia. ODM is a party of the people. Kwa hivyo yale ambayo tunaona inaendelea, kuna watu ambao wanataka ODM iwe status quo party ambao matajiri na wale ambao wana uwezo ndio wanateka nyara hii chama. Unajua Raila alikuwa akiona mambo si mazuri, eh? Hata kama alikuwa ni waziri mkuu ama alikuwa waziri, akiona kama mambo si mazuri anaitisha mkutano Kibra. Eh? Na hiyo Kibra kuitisha nini mkutano Kibra ilikuwa maanisha ya kwamba msingi ya hii chama si ni pale, si mahali ambapo watu wanaishi kwa ustaarabu.
Ni pale kwa mwananchi.
Alikuwa anafikiria sana mateso ambao watu wa chini Wanapitia.
wanapitia. Ilivyo kwa sasa, baadhi ya yale ambayo yameibuliwa, wacha nirejee hapa. Wakenya wanauliza, muulize Seneta James Orengo, do you have beef with President William Ruto ama una uhasama wote na Rais William Ruto?
Mimi sina kabisa. Unajua katika mambo ya siasa it is a game. You know, when Ronaldo and Messi, they are on the playing field, eh? Huko nje wanaweza kuwa marafiki, but they have to play the game For Madrid ama Barcelona ishinde. I don't have a beef with him, but I'm talking about broken promises, about violations of the constitution, and I'm talking about borrowing. Sasa tumekuwa na deni ambayo imepita kipimo, 12 trillion, na wanasema tukifika mwisho wa mwaka ijayo itakuwa karibu 14 15 trillion. Na sasa tumeanza kuuza mali ya umma, assets ambayo ni muhimu kama Safaricom. Hizo zinauzwa kwa sababu tumekopa mpaka hatuna uwezo wa kukopa zaidi. Sasa wanasema tutapata pesa wapi? Ndio wakaanza kuuza KPC, Safaricom, and these are very very Critical and important assets for the nation.
Ila Rais Critical. Ila President William Ruto kwa upande wake anasema, "I'm developing the country. Nilijipata katika madeni ambayo yaliachwa na the previous regime, na ili kubalance maswala ya kuendesha taifa hili na pia kupata nimefanya development, I will need to borrow, securitization miongoni mwa mengine."
Lakini unajua madeni, kuna madeni ambayo imepita kipimo, na sheria inasema you can borrow so far. Lazima upate idhini ya bunge. It cannot be a free kind of initiative that you take. Kwa hivyo you can borrow, but it depends. Ukiuliza Mkenya wa kawaida, yale yote ambayo serikali ya Ruto imefanya, is he feeling better?
Yes.
Unajua at the end of the day, hata ukijenga nyumba ya maghorofa 20, hata ukibeba ukijenga nini, at the end of the day, is the common mwananchi happy? Is the life more prosperous? Is the money in the pocket able to pay for many of the demands that he has to meet? Yeah? Na hiyo ni swali rahisi sana. Ukiongea na Wakenya wengi wanasema haya yote ambayo serikali inafanya, kwa mfuko bado wana tabu, hawana uwezo ya kuwa kwa hali ambapo wanaweza kusema wako na maisha bora.
Wakati tunazungumzia haya, niruhusu nishike simu mbili, kisha niingie kwa swala la seneti. Seneti leo wameamua kushambulia magavana vilivyo na to an extent wakakosa kujadili Division of Revenue Bill ambayo walistahili kujadili siku hii ya leo, kwa kile wanasema gavana they are defying, especially kamati ambayo ni ya uhasibu miongoni mwa mengine. Na leo Lalit amejipata ama Lati amejipata katika mikono ya maseneta wakati ambapo amejaribu kuingia katika bunge kwenda kumuona clerk according to him, lakini baadaye akina Sifuna wakaamua hapana, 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 you cannot just show up here and start justifying yourself kwamba nimefika hapa licha ya kukuwa nimeitwa. What is this beef between yourselves na bunge lile la seneti? You've been in the Senate na umeona jinsi shughuli hiyo inapigwa. Umeona magavana awali, wewe ukiwa seneta, wakifika katika maswala ya uwajibikaji.
Unajua kwanza, Senate ina mamlaka ambayo zimeandikwa vizuri sana katika katiba na oversight ya serikali gatuzi, yani counties. Hiyo ni mamlaka ambayo Senate inayo. Tena wana uwezo ya kutoa summons, yani kuitisha mtu yoyote, hata si governor peke yake, hata watu ambao wako kwa serikali kuu. Nilikuwa naona watu kama Mudavadi wanafika mbele ya Senate. Sasa sisi kama magovernors tumesema tuna matatizo na hali ambapo haya maswali zinatekelezwa katika Senate. Na tukiendelea na hiyo vita bila kutoa ama bila kukosa, bila kuwa na mwamuzi kati yetu, then we'll have anarchy setting in. We need to have A sensible way of Resolving it.
Of resolving this.
Me, I was invited, nilialikwa, sikuenda. Baadaye nikapata summons, nikasema kwamba summons ni direction ama order kama ya koti.
Mbona haukwenda?
Nilienda, nilienda, nikasema ya kwamba mimi nimefika, lakini siwezi kuchukua kiapo, siwezi kutable zile documents na sitaulizwa maswali.
Mbona?
Nilikataa, nikasema lazima Senate na Council of Governors Wasikizane.
Wa resolve.
Lakini nilisema siwezi kukeuka sheria.